Sister, umevaa green, dress ya green. Aha. Patia microphone. Mtoto wako wa mwisho yuko wapi?
Aka hapa juu.
Miaka ngapi?
2 inaelekea 3.
2 inaelekea 3. Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Because I'm seeing ukiwa na shida kupata mimba ingine.
Hata nimefungana kutoka last year mwezi wa 11 mpaka saa hii.
Ha?
Ni kweli?
Kweli aje?
Venye umesema hivyo ni ukweli. Nimefungana from last year mwezi wa 11.
Umejaribu haikuji. Shika hiyo tumbo. In the mighty name of Jesus, come out, you demon. Thank you, Lord. Jesus of Nazareth. Jesus of Nazareth. Jesus of Nazareth. Thank you. Thank you. You are free. Go and enjoy the fruit of your womb. You are delivered in Jesus' name.
Amen. Amen.
Okay?
Naitwa Rose Munoko kutoka hapa Mlolongo. Yeye aliniuliza kuhusu mtoto wangu last born. Akaniambia ati niko na shida na kupata mimba ingine.
Sister, umevaa green, dress ya green. Aha. Patia microphone. Mtoto wako wa mwisho yuko wapi?
Aka hapa juu.
Miaka ngapi?
2 inaelekea 3.
2 inaelekea 3. Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Because I'm seeing ukiwa na shida kupata mimba ingine.
Hata nimefungana kutoka last year mwezi wa 11 mpaka saa hii.
Ha?
Ni kweli?
Kweli aje?
Venye umesema hivyo ni ukweli. Nimefungana from last year mwezi wa 11.
Umejaribu haikuji. Shika hiyo tumbo. In the mighty name of Jesus, come out, you demon.
Watano.
Watano. Na huyu last born ako na miaka ngapi?
Tuseme tu 3.
3.
Nakumbuka tu ya kwanza hiyo nasemanga ni kama hiyo nyanyangu alinitoa, sio sema ni miscarriage.
Mhm.
Hiyo waliniwekea tu kitu kwa chakula nikakula. Lakini sijai kuwa tu na yenye inajulikana.
Eh. Eh.
6 ilikuwa mimba kubwa, 6 7.
Mm.
Okay, mwanzo nilikuwa natamani sana niongeze kwa huyu. Lakini venyewe familia ilikuja ikanikataa. Nikakata tamaa hivyo mpaka saa hii sihitaji. Unless nipate boma ingine yangu binafsi. Yaani kando na kwa boma mali wazazi wake wako, yani nichengewe kando. Mungu, yani naombanga tu Mungu atende. Sasa hakuna haja ukae mahali umejenga nyumba ya kifahari ndio. Umeumia hapo mahali. Lakini alafu baadaye ukwambia ati huyu hastahili kukaa hapa hivi. Na imagine umeingia mahali umepata hakuna boma. Bwanangu alikuwa analala na mamake kwa nyumba. Nikamshika, nikioleka na huyu mzangu alikuwa atachenga. Alikuwa anaishi na mamake kwa nyumba moja. So kulingana na mila yetu, mimi nikasema hapana. Mimi siwezi lala na yeye kwa nyumba yenye baba alikuwa analala. Ikabidi tushikane mkono. In fact pesa yangu ya kwanza ndiyo ilianzisha hiyo nyumba. Na tukashikana mikono hivyo hadi tukachenga, tukakuja ikaisha, tukaingiza. Hata nikizaa mtoto wangu yule last born nilimzalia hapo hivyo. Sasa kila kitu kuisha, nikachengea mamangu mkwe. Yaani wakaona boma sasa ni boma. Ndio wakaanza kusema ati huyu hapa hafai. Kenye tulikuwa tunataka tushapata, huyu atoka aende. Sasa tuko naye hadi saa hii, lakini saa hii naona kuna venye ameanza kunini kurudi nyuma kidogo. Ninakumbuka tukitoka pastor wa kanisa yetu yenye tulikuwa tunaenda, alituambia venye mnaenda mbele hivi, msiai rudi nyuma. Enda na mkuje, mkirudi nyuma mnakuja kuaibisha shetani. Enda na mimi nimewaombea mwende mpate baraka, mpate pesa, mnunue shamba na mjenge nyumba zaidi ya hiyo, mpaka hadi maadui zenu wafanye aje waaibike. Sasa hii naona kidogo kidogo ameanza kujifuta kwa hiyo familia. Sasa unaona akijifuta huko ananimaliza nguvu. Tena ananikosesha amani sababu Haki yetu venye tulikuwa tumepanga hajatimiza. Na mimi tangu anifanyie mimi roho yangu ilikataa hiyo boma kabisa. Hiyo nyumba yangu yani hata sitaki kuiona. Nataka tu nichengewe tu kwa shamba yangu binafsi. Kae tu kwangu hapo. Mali hata familia yangu ikikuja wako huru. Si mali wanakuja wamejifinya, wao sijui wamekuja nini, wanakaa hapa mtakani. Anyway, by the way, naamini yote yatatendeka sababu mali tangu nikanyage kwa hii madhabahu naendeleanga tu kuona mkono wa Bwana. Yaani changes, changes. So naamini Mungu atatenda. Sasa waambia hivi wajipe imani, wasikufe moyo. Kwa hii dunia kuna changamoto, kila aina ya changamoto. So ukipa imani na uangalie mnani utakayemtazamia shida zako, Mungu atakutendea.